Prophecy, prophecy, prophecy.
Don't cry.
Usilie.
Okay?
Sawa?
God has chosen you.
Mungu amekuchagua.
Okay?
Sawa?
God loves you.
Mungu anakupenda.
You are walking in victory
Unatembea kwa ushindi
because God has chosen you.
kwa sababu Mungu amekuchagua.
You're going to be very great.
Utaenda kuwa mkuu sana.
Okay? You're going to be very great.
Sawa? Utaenda kuwa mkuu sana.
Okay?
Sawa?
I see a teacher.
Ninaona mwalimu.
I see a teacher.
Ninaona mwalimu.
I see you teaching.
Na kuona unafundisha.
But
When God speaks, the wise listen.
Lakini
I don't see you teaching using chalk.
sioni ukifundisha kutumia chaki.
You don't use chalk.
Hautumii chaki.
It's like where God wants you to go,
Ni kama Mungu anakotaka uende,
your destiny
hatima yako
is a lecturer.
ni mkufunzi wa chuo kikuu.
Your destiny is a lecturer.
Hatima yako ni mkufunzi wa chuo kikuu.
Look,
Tazama,
When God speaks, the wise listen.
I see this girl in the university.
namuona huyu binti chuo kikuu.
Okay?
Sawa?
I see her studying in the university.
Namuona akisoma chuo kikuu,
And after the last year of her university, I see the university telling her, don't go anywhere.
na baada mwaka wa mwisho wa chuo kikuu, naona chuo kikuu kinamwambia usiende popote, baki hapa, fundisha,
Remain here. Teach. Teach
fundisha
this child.
huyu mtoto.
Today, she can seem useless.
Leo anaweza kuonekana hana maana, anawezekana si kitu, lakini subiri na uone, hii ndio hatima yake.
She can seem nobody. Wait and see. This is her destiny. I can tell you where she's going.
Naweza kukuambia wapi anaelekea.
I'm telling you where she's going.
Naweza kukuambia wapi anaelekea.
Today, you look at her like this.
Leo ukimtizama hivi, sawa, ndio.
Okay? Yes. It's because God has not given you inner eyes.
Ni kwa sababu Mungu hajakupa macho ya ndani, unatumia macho haya ya kawaida.
You use these eyes. She seems to be normal.
Anaonekana kuwa kawaida, huyu ni wa ziada.
She's extraordinary.
When God speaks, the wise listen.
Mama yake ni jirani yangu. Kuna siku nilienda nimsusi kwenda anisuke, nikamwona huyu mtoto hayuko sawa. Nilimtuma akawa kama anang'ata maneno, lakini wakati niko muda mfupi nikagundua hawezi kuongea. Anaongea kama mtoto mdogo, kama miaka miwili, miwili na nusu, hawezi kuongea vizuri. Nikamuuliza anasoma, akaniambia asomi. Alikuwa tumempeleka shule akafukuzwa, wanasema anapoteza tu muda, hana ufahamu kabisa. Nikamwambia iko sehemu moja tu ambayo ukifika, Mungu akisema neno litabadilisha hatima ya mtoto.
Amen. Amen.
I know you're clapping, but you don't know why you're clapping.
Ninajua unapiga makofi, lakini haujui kwa nini unapiga makofi.
Look at her.
Mtazame.
I said, she looks not normal.
Nilisema anaonekana sio kawaida, lakini nilisema lakini ni wa ziada.
But I said, she's extraordinary. Remember my words.
Kumbuka maneno yangu.
What heals is not the hands, it's the word.
Kinachoponya sio mikono, ni neno.
I will pray for her.
Nitamwombea.
I will pray for her.
Nitamwombea.